Ni katika ziara ya makatibu wakuu wa wizara zote nchini kujionea utekelezaji wa mradi huu, huku akiridhishwa na hatua iliyofikiwa na kuwataka watu wanaotumia kuupotosha umma ili kujinufaisha kuacha mara moja.
Kwa hiyo hizi hadithi ambazo tunazisikia kwamba mradi hauendi, sijui kitu gani kimefanyika, kimekosekana na nini, hizi ni hadithi tu, na tungependa tuwaambie Watanzania katika ujumla wao kwamba wazidharau. Ni hadithi ambazo hazina maana, lakini uhalisia kazi inapigwa vizuri.
Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia uchukuzi, anaeleza hatua iliyofikiwa mpaka sasa.
Hadi mwisho wa mwezi wa pili tulishafika asilimia 28. Sasa ukiangalia asilimia 5 kwa mwezi ni kiwango kizuri sana, na tukiendelea hivi tutamaliza kwa wakati.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania Masanja Kadogosa anasema licha ya dosari ndogo ndogo zinazojitokeza, mradi huu utakamilika kwa wakati, huku akiahidi treni ya kwanza ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro itaanza kufanya kazi mwishoni mwa mwaka huu.
Loti ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro tuko zaidi ya asilimia 78. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana na Watanzania wana imani kwamba mradi wao mkubwa wa kitaifa unaendelea vizuri na utaisha, na treni ya umeme wataiona na wataipanda.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Kilosa wanaotegemea usafiri wa treni kuunganishwa na maeneo mengine nchini wanaelezea matumaini yao juu ya mradi huu.
Kwenye usafiri sasa hivi treni ya abiria inatusumbua kidogo. Yaani unakuta ukitoka Morogoro kwenda Mwanza inachukua muda mrefu sana. Lakini wanapojenga hii standard gauge itatusaidia kidogo.
Ama kwa hakika mradi huu ni mkubwa na endapo utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa kwa Tanzania, hususani katika sekta ya uchumi na sekta ya usafirishaji. Kutoka hapa Kilosa, George Mbawa, Azam News.